Mapinduzi alikwenda nalo. Akamwambia wakati wake bado. Zikakusanywa nyaraka zote na hadithi ile imekuishia pale. Mwaka 71, mwaka 72 Aprili 7 Mzee Karume akauawa. Mpo? Huyo wa kwanza. Wa pili aliyomrithi Mzee Karume mwenyewe Sheikh Aboud Jumbe. Nimeshakutajieni hapa kwamba mpaka kitabu kaandika. Lakini mwaka 83 yeye aliandaa mapendekezo aliyopanga kuyawasilisha kwenye halmashauri kuu ya taifa ya CCM, wakati halmashauri kuu ya taifa ya CCM wakati wa chama kimoja peke yake yenyewe imetoa fursa watu watoe maoni namna gani ya kuimarisha muungano. Lakini shati muelewe, wao tafsiri yao ya kuimarisha manake ni kukwapua na kukwapua na kukwapua mamlaka ya Zanzibar. Na waraka wao wa 83 CCM ulisema wazi kwamba lengo la kuimarisha muungano ni kuchukua mambo ya Zanzibar yasiyo ya muungano kuyafanya kuwa ya muungano ili kuimarisha serikali ya muungano. Na hili Jaji Warioba akaja akaliweka wazi kwamba lengo letu lilikuwa ni hatimaye, kwa mtazamo wa Nyerere, kwamba hatimaye mamlaka ya Zanzibar yote yasalimishwe na Tanganyika, tuwe na serikali moja. Sasa wametoa fursa wao wenyewe. Mzee Jumbe akaandaa mapendekezo. Kilichotokezea mtakijua nyinyi. Au kama mkijui vijana, narudi tena, kasomeni na kitabu chake Mzee Jumbe kakisoma. Akapendekeza kwamba njia pekee ya kuimarisha muungano huu ni kuwa na shirikisho la serikali tatu, washirika wa muungano wawili wajitokeze wazi wazi, waonekane, Zanzibar hapa, Tanganyika hapa, halafu kwa yale mambo tukubaliana kushirikiana iwe serikali ya tatu ya shirikisho. Huu mfumo wa Tanganyika kuvaa koti la muungano ufikishwe mwisho. Kilichomkuta Mzee Jumbe si mnakijua? Rais wa Zanzibar, kiongozi wetu anayewakilisha maslahi na mamlaka yetu, akauzuliwa Dodoma. Hayo ya Mzee Jumbe. Lakini baada hapo wakaingia kina Maalim Seif, wakapambana na Nyerere, na yeye 88, yeye na wenzake 6, jumla watu 7 wakafukuzwa kwenye chama. Acha hayo, njoo kwa hawa wao wenyewe. Sote tunaikumbuka kadhia ya OIC hapa, Organization of Islamic Conference, Umoja wa Nchi za Kiislamu. Hapo Zanzibar ilijiunga chini ya Dr. Salmin Amour, lakini ikageuzwa kituko na kioja mpaka Zanzibar ikalazimishwa ijiondoe, na idhilali kubwa na matusi. Mnakumbuka mpaka Nyerere akamwita Dr. Salmini Mbogo. Akaja Rais Amani Karume, lilikaja swala la mafuta kama mnakumbuka, mpaka mwisho likamaliziwa kwa azimio la Baraza la Wawakilishi kwamba swala la mafuta na gesi asilia liondolewe kwenye muungano. Yote nawatolea mfano kwa uchache tu kwamba viongozi mbalimbali wa Zanzibar wameendelea kudai mamlaka yetu, lakini kila anayedai akichomoza kichwa tu panga. Na wa mwisho ambaye kaweka historia kujivunia ni chuma kile pale, Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Au hamumkumbuki katika bunge la katiba? Sisi tushakataa katika Ukawa, tumeondoka baada ya kukataa mapendekezo tuliyotoa. Kabaki peke yake kama mwanasheria mkuu wa serikali, wakati ule si mwanasiasa, analazimishwa apige kura ya usaliti dhidi ya Zanzibar. Akawaambia kamwe katu abadan, mimi sitaisaliti Zanzibar. Na ndio imeandika historia yake mpya kuanzia pale. Hata imani zetu Wazanzibari zimejengeka kwake kwa ushujaa na ujasiri aliotuonesha Dodoma.